Wewe ndio mwenyewe unapasha kuanza kumfundisha. Wewe ndio unapasha kumwambia nilianza kuvutia mume wangu kupitia hiki kitendo. Hapana kubeba mtoto kwa madawa wala kwa biajati. Ule biajati anasali kama wewe, anasoma Biblia kama wewe, na wewe usome pale mu Biblia utajua kufundisha mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utajua kumfundisha kula chakula cha uzima, kwa maana kile chakula cha uzima ndio kinatupatia nguo. Mko wako hata kupatia kitu na wewe mtoto wako ni mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Asema mko wangu anipatia yake, mko wangu aniuzi yake lolote wala chochote. Kokota fie wako masikio, mwambie njia nini siyapata kitu kwa mkwe wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Geuza ule mtoto wenje wa kumgeuza. Kesho utamuona Mungu anakuya, amena mama, amena.
Amen, amen, amena.
Ninakuletea kado hii upokee.
Na chapati ziko kwa wingi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Hapo ni mwanamke mwenye anajua nyumba yake.
Hii ni Wimarse iliyokamilika.
Usipokujua nyumba yako hautajua kuilea kanisa. Ukiona mama anajua kuilea kanisa, kama wamama viongozi tunayekuwa nayo ndani ya kanisa ile Papa Soko, wanajua kulea wamama. Ni wewe tu ndio mwenyewe unajiepusha nao. Ni wewe tu ndio hautaki wakupatie siri ya maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Ile ngali ya vangu.
Lakini ukitaka siri ya maisha uipate, wasogelee viongozi.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Amena.
Aseme mama mwenyewe anajua kufata mafundisho, anakuwa na maarifa kila wakati. Kuko kitu chenye hujui mwingine anakijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wanaona chapati wanapoteza memari. Muikale mconnexion. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ika mconnexion wakati uko nafunzwa, unagusia pale, unatoa ile machozi ya Kiislamu. Muislamu wakati anasikia neno linamgusa, anashusha machozi. Anaona kama ni nguo za mingi zilipita. Sikukuwa nafanya hiki kitendo, nilishindwa kufaidika juu ya kitendo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Mungu alituletea upendo kwa wamama. Ni wamama tu ndio wasome Biblia. Kila mapenzi yote iko mu Biblia. Viungo vya wanawake viko ndani ya Biblia. Sababu Mungu alitupenda sisi wanawake ulimwenguni yote mzima, ni sisi ndio Mungu ametupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akatuheshimu sisi wanawake. Je, nini wewe hutaki kujiheshimia? Amena. Inafaa kudondoza asali gisi Eva alidondosa ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kusema Eva akule ile nani, akule ile tunda ilikuwa ni ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Adamu alikuwa mshamba ya Eden, alikuwa yeye mwenyewe. Zile tunda zilikuwa zote pale, lakini hakukuwa anaziona. Sasa je, nini wewe unakosa asali na maziwa? Na mama yetu alianza kuidondoza mpaka ikampoteza baba mfalme, ikampoteza kabisa mle ndani mshamba ya Eden, akadevie njia juu ya kufuata lile tunda la pome. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Wamama, siku ya leo tunahitaji muwapatie asali na maziwa wa bwana zetu. Muwape asali na maziwa. Naona mama Seke aliwaletea wamoja kafe, wengine akawaletea koka, wengine akawaletea marti.
Iko kweli. Ndio.
Kila kitu hapo kiko na ladha yake. Usikunywe chenye kitakupatia ladha. Kila kinywaji kiko hapa kiko na ladha yake. Kama unaona ladha yako iko kuchapati, kula chapati. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona uko na amibe sana, kunywa hiyo kafe pale. Itakusaidia siku ya leo. Itakutakatisha siku ya leo. Na mahubiri yangu inakomea hapo. Mungu awabariki sana. Sana na bado ningali.
Kwanza avant vous. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu amfae nini mhubiri wetu? Ili kichwa neno ilisema tusikuwe na kiburi. Mwanamke hapashi kuwa na kiburi. Ukikuwa na kiburi unapotezaka vingi mbele ya mume wako, mbele ya kanisa.
Kiburi kinaleta hasara.
Sara. Ukikuwa na kiburi utaweza kuwa banaona adui ule juu ya kiburi chako, hawezi kuambia si adui ule ko nyuma yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu amwongeze tena mama yetu kwa mahubiri ya leo. Tunafikia muda mzuri wa kusikia ushuhuda. Karibu Mama Elisha, hata kama uko nakula, simama utupatie ushuhuda. Tuchape makofi kwa kukaribisha ushuhuda kwa
Bashinga intahe akantu gatoya.
Shiranga.
Ngoma shinga intahe akantu gatoya.
Yo.
Nani mwatatafsiri?
Leta, leta. Tupe kwa sana mikrofoni.
Ngoma shima Imana akantu gatoya Imana yankoreye.
Atashukuru Mungu kwa kitu kadogo kenye Mungu alimtendea.
Jewe ntarinjira nga nari mfise ibibazo vyinshi mu rugo.
Wakati alikuwa hajaingia hapa alikuwa na matatizo mengi ndani ya ndoa.
Kubera kw'ishengero nta mwiga mama yarahari.
Kwa juu kukanisa hapo alikuwa anaingilia mbele hapakuwa mafundisho ya mama.
Ariko aho ngereye ngaha,
Lakini tokea alifikia hapa
ndamaze kubona ikintu gihinduka mu nzu iwanje.
aishaona kitu kinabadilika ndani ya ndoa yake.
Jewe umugabo w'iwanje ntiyangurira n'ikandambiri,
Mume wake hakukuwa anamuuzia hata kamba mbili, na watoto wao walikuwa walipi masomo mume wake, na pesa ya rasio hakuwa anampa.
n'abana ntiyabarihira ishuri, n'irasiyo ntiyampa. Ariko ubu ndashima Imana kuva aho ninjiriye aha hantu,
Lakini anashukuru Mungu tokea ingilie hapa
ubu nta na kimwe kitagenda neza mu nzu.
hakuna kitu chenye kisioendeka vizuri ndani ya nyumba.
Kuwa kabiri mvuye ngaha,
Siku ya pili alitoka hapa, Mungu alimtendea maajabu.
Imana yarankoreye ibitangaza. Narashitse muhira, kare ahora akunda gutaha saa 4, saa 5,
Alifika nyumbani, mbele alikuwa anapenda kurentre saa 4 saa 5 ya usiku,
ariko ubu uya ataha hakiri kare.
lakini hivi anarentre mapema,
Ngaca nshimira Imana nkavuga ati: "Wewe Mana urakoze."
anafika nashukuru Mungu, anasema asante Mungu.
Rero ku munsi wa kabiri yaraje,
Siku ya pili alikuja akaenda, akujua mahali alienda, akakutana ameshalala,
aca aragenda, sinamenye iyo yagiye. Aca asanga namaze kuryama, aca arambwira ngo: "Chéri, vyuka utayaha."
akamwambia Sheri, amka. Mambo ndio kama hayo, unasikia kitu?
Nca ndavyuka,
Akaamka
arambwira ati: "We kuva aho twabanye
akamwambia tokea tuliishi mimi na wewe nilikuwa sijakuzia tu viatu, watoto wa sita nilikuwa sijakuzia tu viatu, hakuna tu mafuta tulikuwa kuuzia.
sinari bwakugurire uturato." Mu bana batandatu sinari bwakugurire uturato, nta n'utuvuta nari bwakugurire. Ariko nagiye mbona nzanira ibirato ku munsi wa kabiri.
Amena. Akaona namletea mafuta siku ya pili. Haleluya.
Ni ukuri ndanezerewe cyane.
Nafurahi sana.
Na demayi wanje namubonye ngaha nguyu,
Na dema yake alimuona hapa, ndio huyo hapa.
nguyu ngaho yicaye.
Ndio huyo hapo Mama Claudine.
Ni ukuri ndaryohewe cyane kabisa.
Anafurahi sana.
Imana ibahezagire.
Mungu awabariki sana kwa mambo makuu. Unasikia? Wamama viongozi mpo? Maua hayo ni yenu.
Mama huyo mama. Hey! Amen, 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 amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaendelea tu kwa vizuri. Kama pako wengine mweko na ushuhuda atasimama atuambie mbele tusikie neno la pili. Karibu. Mwenyeko na ushuhuda, mushuhudie, amusiki kama vya Mama Elisha ni vizuri. Hakuna wengine mabaliuzia kiatu. Hakuna wengine si wote tunapendeza, bali tuzia si wote, lakini tu jina la Bwana libarikiwe. Tunataka kusikia neno la pili. Tunakaribisha mama yetu, Mama Kala, mama vice kiongozi. Karibu mama, tuchape makofi na vigelegele.
DJ mimi nakupatia 5 sur 10.
Ndio huko tutilia kamuziki. Kwana tutilia kamuziki pale. Leo ni siku ya wamama, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Le 14 mars, siku kuu ya wamama wa MGN Burundi. Mungu awabariki sana. Kweli Mungu awabariki sana.
Amen.
Ninaanza na presentation. Ninashukuru Mungu ambaye ametuwezesha tena kufika siku ya leo. Maandalizi yalikuwa magumu tena yalikuwa mazito, lakini Mungu ametufikisha. Mimi na regrete kwa mama beba walichelewa leo. Mimi na regrete sana. Mimi nilifika mbele tu, nilikuwa nashituka shituka. Niko nasikia hii siku ya leo ni siku ya furaha. Kweli Mungu awabariki wa mama wa MGN. Munapendeza ya ajabu sana. Mama wanatia ma makeup mama, masile kule kwenye mama Manaseko ni ajabu sana wa mama wa MGN. Munageuka kwa watoto wadogo. Mama Manase na kigudinjo nzele. Mama oh Mungu wangu, Mama Christine. Mama Christine iko pale, Mama Dwae. Mungu akubariki pamoja na shie. Tunaendelea kuona Mama Nyabadeko hapa. Yo mama anatupenda sana. Simama tu pepe mkutano mama. Huyu mama anatupendaka sana tena sana. Mungu amubariki pamoja na sisi. Hawezake jali kusemewa, lakini anaendaka anatuunga mkono kwa kila jambo. Mungu amubariki sana. Mungu abariki wa dada zetu ambao wamefika leo. Mungu awabariki pamoja nasi. Kweli Mungu awazidishie na kuwapatia harusi. Imwake ziishe tena na tupate harusi. Wabibi wa wazee wetu tunakaribisha sana mama yetu ambaye tunaita Olive Lembe. Mungu amubariki, asimame naye na pepe mkutano. Amen, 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 amen. Tuko na mama dokta hapa, ameenda wapi kutoka toka? Yo, mbibi ya mzee wa kanisa. Tunawakaribisha nyote, mama sekretari ambaye amefanya kanisa yo imependeza, imekuwa kama sale. Mungu amubariki sana, amubariki sana. Kweli kuko wamama ambao wanahitajika kupewa maua hapa, wanahitajika kabisa. Mungu abariki mama yetu, oh, mwenye ametulisha neno kwa leo. Tushukuru Mungu ambaye ametufikisha siku ya leo. Tutashukuru, tutacheza na tuko na mzee wa kanisa, naye anaweza kusimama. Papa Milenge, simama na upepee tena mkutano. Mungu akubariki pamoja na sisi, maana wewe ni mubarikiwa. Amen. Tunaenda kusikia teme yetu ya pili, mwanamke wa mabavu. Jina la Bwana libarikiwe. Teme ya magharibi ya leo ambayo inafatana na hii teme ya kiburi itaendelea na teme ya mama mwanamke wa mabavu. Mwanamke wa mabavu. Yo, ni mwanamke gani? Mwanamke huyo ni mwanamke mama macho. Ni mwanamke dictatrice. Mimi namuita mwanamke dictatrice, mwanamke ambaye hawezi onyeka, mwanamke ambaye hawawezi shauria, mwanamke ambaye asikiake maono, mwanamke ambaye mwenye kiburi kama cha Vasti. Tunasikia habari za Vasti hapa, ni habari za huzuni, tena ni habari ambazo zinasikitisha wanawake, habari za Vasti. Bwana yako akuite tu, akuya kupresente uzuri wake, apresente ile nguo yenye alikuuzia sikukuu ya wamama wala sikukuu ambayo alikuwa nayo, anakuita kupresente. Chuko mama wa mabavu, mama wa Kujiwazia, unatafuta onesha kwamba bwanako haiko kitu mbele za wenzako, unakatala kukuja, unatia KIBURI. Mama wa mabavu, mama wa kujipandisha. Mwanamke wa kwanza ambaye alikuwa mama mwenye hakukuwa na akili wala hakukuwa na hekima na hakukuwa na wenzake wa mama wa kumshauri. Maana Vasti angekuwa na wamama wa kumshauri, bangemwambia mama Olive, simama, simama wende, baende kukupresente, bapresente mu bote yako, simama wende. Lakini tu alikuwa na wamama wakaidi, wamama wachafu ambao hawezi kushauria wengine. Tuangalie entourage ambayo tunaishi nayo. Entourage yenye Vasti alikuwa nayo ilituma nyumba yake inaisha. Jina la Bwana libarikiwe. Entourage mbaya inatupelekaka katika maanguko, inatupelekaka katika kuachika. Vasti akaachika kwa ajili ya upumbavu ambayo alikuwa nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Ya pili, mama wa mabavu hawezi akaonywa, na pia huharibu kila anapo kwenye anafikaka, kila kwenye anafikaka anaharibishaka. Yeye ni mama problématique, femme de problème. Njoo ule mama wa mabavu, femme de problème, kila kwenye anafika ni maprobleme tu. Wakichelewa kumpatia chakula hapa na anaweza vuruga tu hii karamu yenye tuko nayo, problematiki. Anaanzia tu pale, mbona sahani haitakati? Anaanzia tu pale aseme nipanga aye njo mie banaweza nikalisha hapa, banaweza nikalisha. Mama problematike, mama wa mabavu. Yesu atusamehe, tusiwe wa mama wa problematike ndani ya maisha yetu, tusikuwe wa mama maproblematike. Ukitokelea tu wanaanza sema femme de problème, yule mwenye anatokelea femme de problème, nyinyi wote mwanze jizongeza, kila mtu anaanza kamata midomo yake, kila mtu anaanza jifuchika. Femme de problème, kila kwenye anafika ni maprobleme tu, kila kwenye anafika ni fujo, analeta fujo. Haiko fujo ya kufurahisha, lakini ni fujo ya kuharibu. Mama, tunakukaribisha na wewe katika jina la Yesu. Wamama wa MGN Burundi wanakupenda, wanakupenda. Karibu na bon appetit na bonne fête de mama de MGN Burundi. Mama wa mabavu, mama wa mabavu, mama wa mabavu aonyekake. Hakuna mwenye anaweza kuonya mama wa mabavu, hawezi kumuonya. Hata ufanye nini hauwezi kumuonya. Ni mama mwenye tu difficile, hawezi kumwambia mama bavalake hivi, hawezi ingia mkanisa hivi, unavala mbaya. Pale pale na naanza probleme pale pale na nakuchukia, hasira inaingia ndani mwake na nakutafuta kwa gisi tu, mtachambana gisi tu, mtakoseana adabu. Mama wa mabavu, utajitafuta mwa hivi vyote vyenye tuko tunaongea leo, ujikute uko hali gani. Siku ya leo hii Mars ni siku ya kuacha vya mubaya, ni siku ya kufanya vya mzuri. Tuwe na tabia vizuri kama MGN iliorganize itariki, wapagani wanaorganize nje, wacheze waharibishe nyumba zao, lakini shie tunaiorganize ili tutengeneze nyumba zetu. Jina la Bwana libarikiwe na tusifiwe mbele za wabwana zetu na kusema kama MGN Burundi iko na mchungaji na iko na mama ambaye anaongoza hii kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Leo uwe modele ule wako mwenyewe ulikuwaka unajipandishako, leo umalize. Leo kama ulikuwa unajibia mwanaume mubaya, leo umalize. Leo aone utofauti, leo na wewe na ushuhuda. Mimi nashangala sana mama yetu, Mungu akubariki kwa ushuhuda ambayo umepana. Mimi nashangala sana kwa mama wewe mchele mnakosa ushuhuda. Kuna mahubiri yote ambayo imepitikana hapa, kama ni mahubiri kabisa wa mama wewe mchele wamepata kabisa. Mahubiri ya kitanda tumeipata, mahubiri juu ya sweza bwana zetu, mahubiri juu ya watoto tumeipata, tumepata mahubiri ya Kila aina inalomba sasa weye kushika mahubiri ambayo tumepata. Jina la Bwana libarikiwe. Wala sitakuwa mrefu kabisa. Mama wa mabavu hajuwake ongoza nyumba yake, hajuwake ongoza nyumba yake. Kila siku nyumba yake ni désordre tu. Hajuwake ongoza nyumba yake, hajuwake ongoza nyumba yake. Batoto bako désordre, bwana iko désordre, manake kila kitu ni désordre. Hata kukamo ya kukula hajue panga hata gisi anaweza kula mnyumba. Njo naonaka banampatia ration ya siku mbili, yeye anasema haieneye. Lakini mama ambaye anayekamilika anajuaka panga hata ration kidogo, na siku ya crise anafunika aibu ndani ya nyumba yake. Unafunika aibu. Bwana analamuka na kuambia mi sina hata kitu, na tutakula, mi sina kabisa watu kutumika, sina hata kitu. Unaenda mwa ile kobe yako unachomola, unachomola, haiko kuzibeba zote kushira amwe. Unachomola kale kadogo, naambia papa, leo tutauza hata nyama na hizi. Na tuko tunakuwa na tabia kupatia baba yetu macadeaux. Mnajua macadeaux zetu tunapatia baba yetu vile zinatengenezaka. Zinatengenezaka kwa zetu. Ule macadeaux mdogo mdogo. Unamwambia nilipatia karation nikaona ni ya mingi, nikakuzia kashokse, nikakuzia sengle, nikakuzia silipe. Lakini mama wa mabavu haizi jua bile. Haizi jua bile. Lakini wamama wa MGN Burundi, mimi nawaaminiaka hamkwake wamama wa mabavu. Mtakuwa mnayafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Tusijipambe tu mili yetu, lakini pia tupambe na bwana zetu. Kama unavalishaka, unajivalishaka, valisha pia na bwanako. Basi kwa wanaona tu wewe unaonekanaka, lakini sasa bwanako anakuya, wanakutana bwana anavala kishemize kisha katika kolo. Valisha mwanaume. Sasa unatosha mgulu na anaitosha. Mama moja akaniambiaka, kweli kuona jinsi nilikuwa kanahudumia mume wangu, sikujuaka kama nyumba yangu inaweza kufa. Aseme nilikuwa nafanya nikiuza nguo na mie mimi namuuzia hata na ishemizi kusudi nionekane mpya ile siku na aonekane mpya. Njoo tabia za mama. Njoo tabia za mama zile. Kuna kuwaka utofauti entre mama na mwanamke. Kuko hali ya mama, ukikuwa mama jamaa yote itakuita kuwa wewe ni mama. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukikuwa mwanamke, mwanamke ni mama désordonnée, mwenye heshima yake nyumba yake. Lakini ukikuwa mama, hata ndani ya kanisa watakuita mama. Jina la Bwana libarikiwe. Kila kwenye utapita watakuita mama. Lakini ukikuwa mwanamke, kila mtu atakuchekea. Utafanya vyenye haviwezekani. Wewe ndio utakuwa infidèle wa kwanza Mungu nyumba yako. Hautoshekaki. Mama wa mabavu hatoshekaki. Hatoshekaki. Angalia gisi hapa leo tunavala manguo. Angalia vile unatupendeza. Mama wa mabavu atasema mpaka siperi, mpaka nguo ya bei. Lakini tu mama wa MGN Burundi haiko wa mama wa mabavu, walienda wakashonesha tu vizuri, wakapendeza. Yo, Mungu awabariki, maana nyinyi ni wabarikiwa. Mimi naenda kumaliza na neno la Mungu. Naenda kumaliza na neno la Mungu. Tusome Wafalme wa Kwanza sura yake ya 18 mpaka 18 ile yake inasema nini?
Nasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 19 mstari wake wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Ahabu akamwambia Yezebeli, Habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyoua manabii wote wa upanga kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, Mungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufa roho yako kesho panapo wakati huu, kama roho ya mmoja wapo wa hao. Amen.
Amena. Ni habari za Yezebeli ambaye alitesa kanisa na akatesa pia watumishi wa Mungu. Mama wa mabavu anakoseshaka hata watumishi ya Mungu amani. Mama wa mabavu anapatiaka, wanamupitiaka amo ili haribu kanisa. Yezebeli alikuwa mama mbaya ambaye alitesa kanisa, ambaye alisumbua kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Acha tusome hizi karakteristike ngapi za wamama wa mabavu. Tabia sita za wamama wa mabavu. Mama wa mabavu anajipendaka mwenyewe. Tabia yake ya kwanza mbaya, anakuwaka mama mwenye kujipenda mwenyewe. Mama wa mabavu anakuwaka mama wa wivu. Mama wa wivu, akiona tu mwenzake anavala, yeye hatajua kama mwenzake alishakapita mubibaya na vizuri, aiwe kama mwenzake alishakapita mwiki na kile, anaanza msikilia bwivu na anaweza atampatia pwazo. Njo mama wa mabavu ule, mtu mchafu sana. Hakuwake na unyenyekevu na utulivu, kiburi kimemjaa kama vazi. Ya ine yake, anachukuaka haki za wengine, ukimpatia deni hapendake alipe. Mama wa mabavu, mliai wa madeni, na ukienda mlipisha anaanza tomboka na kutukana na anatafuta hata kukupiga kudeni yako. Hey, mama wa mabavu ule, mliai wa madeni ni msaliti. Kila mara akifika fati anakuwa msaliti. Mama wa mabavu hata kusaliti kanisa, anaweza kusaliti hata kanisa, na anaweza kusaliti hata mume wake, ule mama wa mabavu. Tuliona bale badelila wote basaliti wakubwa. Mwanaume anakupenda lakini uko wa kwanza kumsaliti, na alikupatia hiki na kile, lakini unamsaliti kwa kila njia. Ya sita na njo ya mwisho, huenda kinyume ya neno la Mungu, hasiki yake neno la Mungu. Hata tunaweza waalika hapa mama wa mabavu hawatafika ili wasikie neno la Mungu. Tunatangaziwa leo hii Marse wanakatala, haiko aseme walikosa nguo, walikosa makuta, lakini hapendi tu kujiunga na wengine, hapendi kusikia neno la Mungu.
Amen, amen.
Ajue kama neno la Mungu litambadilisha. Mama wa mabavu.
Mwanamke mpumbavu.
Mungu awabariki kanisa la MGN Burundi kwa hii ambayo mumefanya.
Amena.
Acha huu ni muda wangu wa kupana kado kwa wale ambao tumetumika nao kwa hii masiku. Mimi napana kado, maana sitasimama tena. Wenye makado watazipana tu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaenda kuita mama mchungaji apite hapa. Mama yangu Mama Seke, karibu. Sijue yule aliakilisha mama kiongozi, Mama Debora, sijue ni nani aliyemwakilisha. Asante. Yo, naenda tena kuita Mama Dwae, yani Mama Christine. Karibu kumbele Mama Christine. Mungu akubariki. Ni wewe ndiye tulianza tumika na weye tangia nilianza hii huduma hapa. Karibu hapa, karibu hapa mama yangu, Mama Abiba, karibu hapa mama, karibu hapa Ulinishika mkono wakati nilikuwa nakosa mwenyewe, tunaweza ambia eti tusaidiane juu ya neno la Mungu. Ulinishika mkono. Karibu hapa mama, karibu hapa, karibu hapa, karibu hapa. Kweli hawa mama ni wamama wabarikiwa, ni wamama wabarikiwa ambao tumetumika nao bila shali, bila probleme. Kila mara ninapoangalia Mama Seke, kazi ambayo anafanya anatufunikia aibu sisi wa mama wa viongozi wa MGN Burundi. Anapanga hata vitu vyenye vinatufunikia aibu, na nje wanashuhudia kama ni sisi wa viongozi ndio tumevipanga, na japo ni yeye mwenye alivipanga. Mwenye sifa zake tumpatie sifa zake, hatutangoya mpaka akufe ndio tumpatie sifa zake, lakini acha tumpatie sifa zake leo. Mungu amubariki pamoja nasi. Haiko mama problematike, hapana. Haiko mama wa mabavu. Niliona nimupatie kado mama ya ndani. Mama mchungaji, Mungu akubariki. Akubariki. Nimetembea ndani ya makanisa, nimeona mama wachungaji wa problematike kila siku kusamba, kila siku maneno, kila siku, kila siku hawasalimianake, hawawezi ongozana, lakini wewe unakuwa kako mtulivu, wakuleta yako maneno, uko tu pale, uko tu uko. Mungu akubariki. Nikasema leo ndakupatia kado, unastahili ile kado kutoka kwangu. Mama, Mungu akubariki. Amen, amen. Mama Seke iko wapi? Mama Seke. Amen. Aseme basi kamate foto. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Haleluya. Patia mama Seke. Mama sekretari wetu mama, Mungu akubariki mama. Na uendelee kufanya hii kazi. Isipunguke ndani mwako kila siku itwayo leo. Mungu akubariki. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Mama Habiba wangu, Mungu akubariki. Kila siku natushikiliaka kwa neno la Mungu. Na umefunza kama hii ushuhuda imetokea hapa, ni Mama Habiba ndio mwenye alifundishaka. Wengine wamenyamaza lakini wako na ushuhuda juu ya Mama Habiba. Ni mafundisho makubwa, hata na mimi imefanya kazi ndani ya nyumba yangu. Mungu amubariki. Mama Christine, yo huyu mama kweli, wakati nilianza tumika naye vilikuwa vigumu, vilikuwa vigumu. Wakati nilisikia nenda bakia milimani nikalia, nikasema napata mwingine mama kiongozi wapi ambaye tutatumika naye kwa umoja. Tulikuwa tunapoposha naye, lakini hakuna wa kusambisha mwingine. Mungu amubariki huyu mama, amubariki. Mnajua siri kubwa ambayo inakuwaka. Mnaweza ongea kitu watu wawili, lakini mwenye atabeba ile kitu ndio mwenye atakuwa mubaya. Huyu mama tulitumika naye kwa umoja, ndio maana mimi namuitaka Mama Dwae wa MGN Burundi. Asante mama.
Amenitengeneza huyu baba, amenibadilisha, amenitengeneza huyu baba. Hey, amenitengeneza huyu baba.
Amen, amen. Mama kiongozi wangu, yo Mungu wangu we, haiko hapa, amepatwa na msiba, ameenda huko Kongo, lakini ni mama kabisa ambaye ananifaa katika huduma. Hakuna siku tulishakapingana naye tangia mama Christina ametuacha naye, sijawahi kuona tunapingana naye kweli. Tukipanga hivi unasikia naye anaitika tu. Alikuwa pangistahili kupewa maua kweli, na ninaamini kwamba mama wa Mjene wangipashwa patia ule mama maua. Tusiende tu tuna kritike eti hasemake hafundisha, iko na mambo makubwa ambayo anafanyaka hapa. Mungu ambariki sana.
Ni mama yangu ambaye tunasukumaka sukumanaka naye kiroho na tunaona kazi ya Mungu inaendeka. Mama yangu utanifikishia. Amen, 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 amen. Amen. Amena. Wamama ni jeshi kubwa, nyinyi wote ni wabarikiwa, ni uwezo tu ndio sina, lakini nyote ningewapatia maua ambao mnatushiriki kila siku muibada ya wamama. Hamukosake wamama kaku, hamukosake watate pale. Mungu awabariki, Mungu awafanyikishe, Mungu awaongeze na kanisa letu lipanuke na kuongezeka, ili neno libaki kwenyu na kwangu. Amen.
Haleluya. Haleluya tena. Tulikuwa tulisema kwa yule yote mwenye kuna kado anajisikia kupatia mwenzake siku ya leo ailete. Kwako kado za mama kiongozi aliacha watu wenye tapatia walitumika naye kazi. Na nikiwaita mtashimama, wa kwanza ni Mama Kala Shimame. Kado inatoka kwa mama kiongozi. Kado inatoka kwa mama kiongozi Mama Kala. Uipokee kwa furaha na amani.
Amen, amen, amen.
Ni Kenya alitoa kwenye roho yake.
Amen.
Photograph
Photographe kwa hapa. Aita
tam.